Na leo ninao ujumbe Mungu amenipa kwa ajili yako kwa habari ya kurudisha majira yako yaliyoibiwa kwenye uchumi. Naomba tuangalie kitabu cha Wagalatia sura ya 4 na mstari wa kwanza mpaka wa 4, na baadaye tuangalie Nyakati wa kwanza sura ile ya 4 na mstari wa 9 na wa 10.
Amen.
Msomaji, naomba kwa haraka sana unipe vitabu hivyo, maana leo tuna shughuli kubwa, tuna mambo mengi, kwa hiyo ningetamani tutumie muda vizuri.
Amen.
Karibu sana.
Galatia
4:1
4:1.
mpaka mstari wa 4. Soma kwa haraka.
Biblia inasema, lakini nasema ya kuwa mrisi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji, hata wakati uliokwisha kuamuliwa na baba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kadhalika sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia.
Ndio.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria.
Ndio.
Niendelee.
Nenda Nyakati, fanya haraka.
Amen. Nyakati wa kwanza.
4, 9, 10.
Nyakati wa kwanza 4.
Mistari miwili tu. Mstari wa 9 na wa 10.
Amen. 9 inasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Ndio. Ndio.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, la kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidisha na kuzidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Amen.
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 Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipopokea mwaka Januari 1, tulipokea ujumbe wa kinabii hapa kwamba mwaka 2025 ni mwaka wako wa kurudishiwa fidia ya miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu.
Amen.
Na haya ni yatokanayo na sehemu ya ujumbe huo. Sasa wiki hii nilikuwa nazungumza kwa habari ya kurudisha majira yako yaliyoibiwa kwenye uchumi.
Amen.
Vitabu tulivyovisoma viwili vinatupa picha ya kile ninachokieleza.
Amen.
Wagalatia 4:1 nasema, lakini nasema mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa yeye ni bwana wa yote. Haki zake huwekwa chini ya mawakili na watunzaji, ukingojea utimilifu wa wakati. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, mpaka ulipowadia wakati Mungu alimtuma mwanaye aliyezaliwa na mwanamke chini ya sheria ili atukomboe sisi.
Amen. Amen.
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Mamaye akamwita Yabesi kwa sababu alisema, nalimzaa kwa huzuni.
Amen.
Naye huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba ungenibariki baraka za kweli kweli, kanilinda na uovu, kapanua hozi yangu, na uovu siwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia yote aliyoyaomba. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Ndugu zangu mnaonisikiliza leo na wale wote mnaonifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ni muhimu sana kugundua kwamba moja ya vitu muhimu ambavyo adui anaviwinda kwenye maisha ya watu wa Mungu ni muda.
Amen.
Au majira, kipenda nyakati au miaka. Unajua kwa nini Ibilisi anafahamu siri? Maisha ya mwanadamu na mafanikio yake yote yamefungwa kwenye muda. Na hapo utakubaliana na mimi kwamba maisha ni muda.
Amen.
Katikati mwa wiki nilitoa mifano michache na nitairudia tena. Mtoto ambaye alikuwa na akili vizuri darasani, napenda shule, anapomaliza haoni future, haoni kesho yake, haoni ada, haoni mwelekeo, haoni mtu wa kumsapoti kwenda mbele. Akapoteza direction, akastaki, akabaki hapo na hakuendelea kutendea kazi alichokibeba. Na siku zimeendelea, miaka imeendelea, yuko mtaani anajitafuta. Wengine ndio hawa leo tunawaita panyarodi. Hakuna aliyezaliwa akiwa panyarodi. Wengi ukipata nafasi ya kufanya research utakutana na vitu vya ajabu sana. Kuna wengine ni hasira na uchungu, baada ya kupoteza direction aliamua kuwa mbaya kwa sababu hana tumaini. Mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, Luka sura ya 8 na mstari wa 43, ametumia pesa zake nyingi kuwapa waganga, kama tunavyosoma. Biblia inasema haikumfaa kitu mpaka majira yalipofika akakutana na Msamaria mwema anaitwa Yesu.
Amen.
Amebeba upako wa afya yake.
Amen.
Ndio ule msiba ukakoma.
Amen.
Kuna mambo ya kujiuliza, saikolojia yake ilikuwaje? Miaka 12, pesa ngapi zimepotea? Hali ya ndoa yake ilikuwaje? Ni maswali ya kujiuliza.
Amen.
Bilionia mmoja kama Ayubu wa nchi ya Usi, Biblia imemtambua kwamba alikuwa tajiri, alikuwa mtu mkuu, mstahiki, mwenye heshima katika nchi ile. Akadrop ghafla, mali zikapotea. Na watu wanaofanana na Ayubu wako wengi. Kuna watu ambao mitaji yao ilikufa ghafla. Wengine waliunganishwa na matapeli, wakaja wakaiba, wakachukua walichokuwa nacho. Na wengine walikutana tu na mikasa mbalimbali, ghafla kapotea. Huyu mtu yuko mtaani anajitafuta na hana pa kuanzia. Na wiki mbili zilizopita nikakutana na mtu mmoja wa aina hiyo. Sikumjua yeye, alipita mitaa ya kwetu. Alikuwa akitembeza mahindi ya kuchomwa kwenye baskeli. Nikakutana naye, kapita pale na kusalimia, na katikati ya mazungumzo ya yeye na mimi, sasa alipita kando tu ya nyumba yangu. Ghafla akaangua kilio chenye uchungu kwenye moyo. Akaniambia, usinione na sukuma baskeli hapa. Mimi nilikuwa na pesa, nilikuwa na duka zuri, nikaunganishwa na ndugu yetu mmoja, Akanipa maneno, sitamtaja. Pesa zangu zote zikafia humo. Aliingia kwenye kampuni fulani hivi, naye kawa kama mwanaisa fulani huko. Na aliyemuunganisha alikuwa mtu anampenda na nini. Pesa yote ikafia kule. Psychologically yule jamaa mpaka ananiambia asema aliyeniunganisha ni ndugu yetu, ila nikimuona hapo sijui nini kinatokea. Sasa ukamna niona niko hapa ni yeye. Na akasema siko peke yangu, kuna na wengine. Sasa anaiona kuna miaka mingi imepotea. Anajaribu kupiga hesabu faida alizokuwa anazipata wakati ule na hali halisi alionayo leo. Anaishi hajui atakula nini leo. Yuko affected psychologically. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Unajua, ngojeni niwaambie, ninyi mlio na Mungu katika maisha yenu huwa mnastiliwa. Yanayowakuta wengine duniani sometimes yanatukuta na sisi. Lakini tofauti iliyopo ni kwamba sisi tunatunzwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati wa hofu unapokuja, wakati wa presha kali unapokuja, kuna shinikizo kubwa, yupo anayekuambia mwanangu, tulia, ninaiona kesho iliyo bora kwa ajili yako.
Amen.
Hapa napo utavuka tena.
Amen.
Ukitoka hapo unatoka una changamko la moyo. Sasa fikiria mtu ambaye hana hilo tumaini.
Amen.
Yukoje? Turudi kwenye mada. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Sikiliza. Huyu Mungu ni Mungu wa nyakati na majira katika kutimiza ahadi zake kwa watu wake. Yaani ndio Mungu tuliye naye. Yeye ni Mungu wa nyakati na majira. Kwa hapa tulipo kila mtu Mungu ana majira yake. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Mhubiri anasema ile sura ya 3 mstari wa kwanza, kwa kila jambo chini ya jua kuna nini? Kuna majira.
Amen.
Na kila kusudi chini ya nini? Ya mbingu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu ana majira yangu, Mungu ana majira yako. Na Mungu wetu ni Mungu anayetembea kwenye nyakati na majira yake.
Amen.
Kwa ajili ya watu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana adui mbaya kwenye maisha ya mtu ni kukata tamaa. Sasa siku zote mtu wa Mungu unahitaji kuwa mtu ambaye unajua siri hii kwamba Mungu wako ana nyakati na majira yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanadamu ni rahisi kusahau anapokuwa anapitia kipindi fulani, anafikiri yuko peke yake. Lakini sio namna hiyo. Mungu aliwaambia Israeli wakati wameelemewa na utumwa wa miaka 70. Fikiria miaka 70 ni umri wa mtu mzima. Akawaambia, ninajua mawazo nayowazia ninyi ni mawazo mema, kuwapa tumaini
Na mwisho
katika siku
zijazo.
Kwa hiyo unaona Mungu ni Mungu wa nyakati na nini? Sio wakati huo. Anaongea nao kwamba ninajua mawazo nayowawazia ninyi ni mawazo mema, kuwapa tumaini katika siku, manake anazo yeye. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo anayo kesho yako iliyo bora. Ndio maana siku zote lazima uwe mtu wa kujitia moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku zote wewe lazima ushindane, upambane na sauti inayokuambia utafeli, utashindwa, utaharibikiwa, utakufa, utakuwa maskini. Hiyo sauti ikatae katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Kwa Kwa nini? Kwa sababu Mungu wako ndiye ametunza majira yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumesoma Biblia inasema naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Yaani mwandishi picha anayotupatia kwanza, anatupatia standard ya maisha ya Yabesi, kwamba Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake.
Amen.
Kwa maana nyingine mwandishi anatuambia hivi, Mungu alikuwa amemtofautisha Yabesi na ndugu zake kutokana na aina ya mbaraka ambao Mungu alikuwa ameuachilia kwa Yabesi, kama ni mbaraka labda wa huduma, kama ni mbaraka wa mali na fedha, kama ni mbaraka labda wa utawala au vyovyote. Lakini Biblia inatupa picha kwamba naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maanake Mungu alikuwa amemweka kwenye level fulani. Lakini angalia mbele yake mstari wa 10 anatupa situation nzima ambayo Yabesi alipitia kabla ya kuwa mwenye heshima. Asema mamae akamwita Yabesi. Kwa nini mama anamuita Yabesi? Mama anajibu swali hilo kwamba ni kwa sababu. Hebu sema sababu.
Sababu.
Hebu sema sababu.
Sababu.
Ni kwa sababu nalimzaa kwa maumivu.
Yeah.
Nalimzaa kwa uchungu. Nalimzaa kwa mateso. Ndio maana kwa mtaani tunakutana kina mateso. Si wapo? Mzazi amekaa amewaza anasema huyu yeye ataitwa Mateso. Sasa kaongea na mama yake, kwa nini mwana anaitwa Mateso? Atakwambia. Na kuna wengine mmeyafuta majina yenu tu kwa sababu ukiliangalia kwa kweli linatia ukakasi. Lakini mzazi mwenyewe aliyekupa anajua. Na kwa sababu hakuwa na ufahamu wa Mungu, aliona huyu bwana mwanangu ataitwa shida. Kwa sababu ya shida alizopitia. Hata mdogo wangu Mwinjilisti Isaya, mdogo wangu, jina lake anaitwa Masumbuko. Jina lake la utoto Masumbuko. Sasa angalia yale masumbuko mama aliyopitia zamani hizo, hamjui Yesu. Yaani alipita kipindi kigumu. Mtoto yule alikonda, akakonda, hakuna aliyekuwa naamini kama ataishi. Sasa katika ulimwengu wao wanaoishi, jina likatoka kwamba sasa huyu ataitwa nani? Masumbuko. Masumbuko anapoanza kujitambua anagundua, aisee, mimi nitaitwa Isaya, maana yake wokovu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akalifuta, hata Masumbuko limefutwa, hata sisi hatuliiti tena.
Yeah.
Lakini ndio jina lake. Lakini sisi kwa sababu tulikuwa tumekuwa tunawabeba, tunajua situation ilikuwa nini. Sasa mamae anamuita Yabesi akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa maumivu, nalimzaa kwa uchungu.
Yeah.
Sasa Yabesi naye sasa anapofika eji ya kujitambua, hebu sema kujitambua.
Jitambua.
Unajua unaweza ukakaa kanisani hata miaka 20 hujajitambua. Ndio. Wengine mpaka wamezeekea kanisani lakini hajitambui. Na Mungu hatembei na wajinga kamwe. Mungu anatembea na watu wenye ufahamu.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kama ukidumu kwenye ujinga, hata muujiza ukitokea hautajua kama ni Mungu katenda. Wengine wanafikiri ni nguvu zao, wanafikiri ni uwezo wao. Anaanza kujitazama yeye kama yeye. Ndio maana ni lazima upate ufahamu kwanza, ujue kwamba hapa nilipo ni Mungu kafanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ufahamu ndio utakupa katika kila hatua ambazo Mungu atafanya kwenye maisha yako, utajua kwamba ni nani? Ni Mungu.
Ni Mungu. Amen.
Kwa Yabesi anapofika level ya kujitambua yeye ni nani. Yeye ni nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ile miaka, sema ile miaka.
Ile miaka.
Kwa sababu Mungu ni wa nyakati na majira. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ile miaka, ile miaka,
Miaka.
ile miaka ninatembea na Mungu asiyejibu, Mungu asiyeongea, lakini namtumikia kwa bidii zote. Najua adui ni mbaya. Adui ni mbaya. Yaani kuna watu wamepotea hata hawajui kama wamefanyaje.
Amepotea.
Yaani hata ungeniambia nimepotea, kwa kweli tungegombana na ningekupeleka mahakamani. Rafiki yangu mmoja anaitwa Pili aliwahi kuniambia. Kaniambia, Bwana Sadiki, Yesu anakupenda. Nilikamata, nilimkaba namna hii. Nikarusha kichwa akakwepa. Hafa akawa anacheka. Sasa unajua kuendelea kumpiga mtu anayecheka ni ngumu. Yuko anacheka, Yesu anakupenda. Unajua nilipookoka nilimtafuta Pili. Ndio nilimtafuta nikamwambia, Pili, wewe ni mtu mwema. Nyakati zile nilikuwa nimeelemewa na ujinga. Nilikuwa sijui kitu gani unasema. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana likofia la dini linapofusha. Linamfanya, unajua dini zinatoa haki. Tuko pamoja? Ndio maana hakuna mtu aliyepotea kwenye dini anayejua kama amepotea. Sasa dini zenyewe zinatoa haki. Ndio maana hata wahubiri wote wanashauriwa, ukienda kuhubiri usiseme dini ya mtu vibaya. Sasa ile dini imempa haki. Na haki zingine zimeandikwa kabisa, anasoma na zielewa. Sasa wewe unamwambiaje amepotea? Ndio maana kuokoka ni neema. Hebu sema neema.
Neema.
Hebu sema neema.
Neema.
Yaani kuokoka ni kama tu, yani mtu alikuwa kama amefumbwa macho namna hii. Yaani kama anafumbuliwa macho pa, ndio mtu anaanza kugundua, ala, kumbe ni hivi. Hapa hapa tu watu tunapokeaga shuhuda. Mwingine anakuambia, unajua mimi nimesali miaka lakini kwa sijielewi. Hatujasikia shuhuda hata mwanzo wa mwaka hapa tumepokea shuhuda za aina hiyo.
Yeah.
Nimesali lakini kwa sijijui. Kwani kabla ya hapo dini haikumpa haki? Na wauliza, dini haikumpa haki? Ndio. Lakini ndio maana wokovu ni kitu cha tofauti sana kwenye maisha.
Amen.
Wokovu ndio unakupa ufahamu wa kujijua wewe ni nani na haki zako ambazo Mungu wako anazo ni zipi.
Amen. Amen.
Na namna gani sasa uanze kuzidai. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati neema iliponishukia, akili yangu ikafunguliwa kama Yabesi. Nikaanza kusoma Biblia kuliko Korani. Maana Korani nilikuwa naisoma tu, nimeikalili, nimeimeza, iko ndani. Nikianza kuiporomosha ni kama maji. Lakini haifanyi kazi kwenye maisha yangu. Lakini nikakutana na neno ambalo sasa sio tu kwamba nalisoma kwenye makaratasi, linaleta uhalisia kwenye maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndio tofauti tulionayo. Wakati ule hatungeniamsha usiku ukanikurupusha Sadiki, nikiamka nasoma kila kitu, lakini haifanyi kazi kwenye maisha.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Hata wewe unaweza ukawa kwenye Ukristo unajua vitu vingi kuhusu imani, lakini jiulize, vinafanya kazi kwenye maisha yako? Vinafanya kazi? Kwa sasa sikilizeni niwaambie, sisi Wakristo Mungu tuliye naye ni halisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuna fotokopi, hatuna Mungu wa bandia, Tuna Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Ambaye ukipita kwenye procedure zake Mungu anatokea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiyo maana siri hiyo iliponielea vizuri, nilisema hata unipige unikate upanga, sitaacha kumhubiri Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali pengine nilikuwa namhubiri watu wanasaga meno, lakini siogopi. Kwa nini? Nimegundua siri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimegundua siri, nimegundua siri, Nimegundua siri kukaa ndani ya Yesu. Nimegundua siri, nimegundua siri, nimegundua siri kukaa ndani ya Yesu.
Nimegundua siri, asili,
Mama gundua siri, kijana gundua siri, baba gundua siri kukaa ndani ya Yesu. Nimegundua siri, nimegundua siri, nimegundua siri kukaa ndani ya Yesu.
asili, ndani ya.
Nimegundua siri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukigundua siri mpendwa, hautabaki ulivyo.
Amen.
Hata kama ulikuwa mkorofi nyumbani, hata kama ulikuwa mjanja kwenye eneo fulani, hata kama ulikuwa unajificha kwenye maeneo fulani, ukigundua siri tu, wataanza kukuona unaokaa nao wote wataanza kuyaona mabadiliko. Hata kama vyovyote ulivyokuwa, ukigundua siri tu, kuna vitu lazima vianguke kwenye maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa Yabes akagundua siri. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yabes akagundua siri gani? Akagundua kwamba mimi ni Yabes kwa sababu mama yangu alinizaa kwa huzuni.
Amen.
Ndio maana ninaitwa nani? Naitwa Yabes.
Yabes.
Sasa ninatoka tokaje hapa? Natoka tokaje hapa? Yabes anajiuliza, natoka tokaje hapa? Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Natoka tokaje hapa? Hata mimi hilo swali nilijiuliza nikiwa bado nina kalma ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah Saidi sallallahu alaihi wasallam. Nimepata nuru ya wokovu ndani yangu. Kuna swali nilijiuliza. Na pasta wangu aliyenilea alipokea maswali na alikuwa mvumilivu kunijibu. Amuuliza, unajua umehubiri Yesu anajibu. Sikiliza, mimi nikikaa kanisani ukifundisha ujiandae baada ya hapo. Umehubiri Yesu anajibu, ndio. Anajibuje? Maana nilizoea zamani nikisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, nipo mnyenyekevu of malaika. Lakini huyu Mungu hafanyi chochote. Hafanyi
Chochote.
Hafanyi
Chochote.
Hafanyi chochote. Ukitoka hapo unaenda kwa mganga wa kienyeji. Na mganga anakuambia jisaidie kwanza, ndipo huyo Mungu atakusaidia. Ni Mungu au ni photocopy?
Photocopy.
Kutwa mara 5. Mara ngapi?
Matano.
Jamani, tumtumikie Yesu.
Amen.
Narudia, tumtumikie Yesu.
Amen.
Huyu Yesu tamlinganisha na nini?
Amen.
Kitu gani mlinganishe Yesu?
Hamna.
Eti mama mwinjilisti, mlinganishe na nini Yesu? Wewe unaelewa lugha anayosema. Tumlinganishe Yesu na nini? Unajua ninyi wenzetu mliozaliwa kanisani, hata wanangu huwa nawaambia, mnazaliwa mnakuta baba yenu ni pastor. Kuna namna mnalewa. Mnaona kama maisha. Ndugu zangu, haiko namna hiyo. Tafuta Yesu wa kwako.
Amen.
Hautaishi kwa lifti ya Yesu wa baba yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa pastor akimaliza kuhubiri, ulisemaje? Ulisema akitafutwa naonekana. Ndio. Niambie vizuri. Na hebu mchungaji ajipange vizuri kunishibisha. Hai kiu yangu ya kujifunza ni kubwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa najitafuta ili nisitembee na photocopy. Nilikuwa natembea nayo. Tuko pamoja?
Amen.
Najitafuta. Najitafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Miaka ile naokoka nilikuwa natembea na kilio kikubwa sana kanisani. Ukiangalia Wapentekoste wengi wameshiba dini. Hawaonyeshi heshima kwa Yesu. Wanaishi maisha ya ovyo ovyo, wengine wanatenda dhambi kanisani. Wakifundishwa ili ubarikiwe na Mungu, jifunze kuwa mwaminifu kwenye mafungu ya 10 na mengine, hawatendi. Yaani kila kitu ni huru tu. Ibada hawajali, maombi kawaida. Mungu tusaidie. Mungu watu wanamzoea, wanamchukulia kawaida. Na ngoja niwaambieni kitu. Wengine hamjaelewa hapa. Tulipoanza tarehe 1, ile tarehe 2 nilianza kitu inaitwa Operation Rudisha Kile Kilichopotea.
Amen.
Na Mungu akanipa maelekezo kwamba nipite kwenye shughuli za watu, niweke mkono, nitamke neno. Nikaa napita kwenye hizo zone. Nimepita zoni ya kwanza, nimekuja zoni ya pili. Wakati nakanyaga zoni ya tatu, nikasikia mgomo moyoni. Nikaambiwa stop. Kanisumbua kweli. Na wengine hata hawajui kwa nini sijafika. Sikia tu stop. Katulia. Nini nimekosea wapi? Kitu gani kimeharibika hapa? Kitu gani hakiko sawa? Mbona hii kitu nilikuwa naisikia ina flow kama maji kwenye bomba. Nini imetokea? Na mimi huwa sifanyagi vitu vya ovyo ovyo. Yaani ukiona nimesema kitu, ukiona ninafanya kitu, nina uhakika. Kwa sababu mimi mwenyewe najiamini kwenye utumishi naofanya kwa Mungu. Kwa sababu mimi sio mtumishi wa mtu, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na siji kwako kufanya maombi au kufanya chochote kana kwamba kuna kitu natafuta. No, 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 no. Sio pastor wa aina hiyo. Sasa mimi kabla sijaingia kwenye huduma nilihojiana na Yesu. Mimi ni baba, nina familia na maisha yanaendelea. Unaniita nikutumikie. Na biashara imeshamiri na kwenda vizuri. Iko sawa. Mimi kwenye baraza la wazee la wakati huo nilikuwa naonekana ndiye mtu nimefanikiwa. Hata kanisani ukitokea shida ya milioni 2, milioni 3 nilikuwa natoa mwenyewe. Nawapa tu, mtarudisha baadaye. Lakini wito umenielemea, umenikamata. Nikamwambia Yesu lazima tukubaliane. Ikifika miaka 3 nitakutathmini. Niko peke yangu, uko pamoja na mimi. Nikigundua sikuelewi nitarudi kwenye huduma zile zingizokuwa nafanya. Sasa silazimishwi kuwa mchungaji. Hakuna anayelazimishwa kuwa mchungaji. Ukiona mtu mwingine anaanza kuelemea watu, sio kalikwenda akarudi, nani aliyekuita, aliyekuingiza kwenye hiyo kazi? Kwa sababu ni lazima tufike mahali tumtumikie Mungu tunayemjua.
Amen.
Usianze kutafuta tafuta huruma kwa watu, usijua say no, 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 no. Mimi sio pastor wa aina hiyo. Hata bado ni mpangaji, nimepanga kwenye nyumba. Nilikuwa niko hivi hivi. Kwa hiyo ukiona nafanya kitu, nina uhakika ninachofanya. Sasa nikasikia mgomo moyoni. Huu mgomo unatoka wapi huu? Nikarudi kujitafuta tena. Kitu gani hapa? Kitu gani hapa? Siku 3 4 Bwana kanifundisha. Ndio maana wiki iliyopita nikawaambia, wiki ile nikawaambia viongozi, tangazeni sasa nitakuwa na fundisho kwenye semina. Nikasema tutakuwa na semina ambayo nitakuwa nafundisha kitu kimoja tu kwenye uchumi. Kwa wale ambao mliona sikuendelea kuja, kulitokea hali hiyo. Ndio nikaa nazungumza sasa hapa katikati mwa wiki, nazungumza kitu kimoja tu hicho hicho. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Lakini sikia kitu Roho wa Bwana alianza kuzungumza na mimi kwamba Kama ambavyo wewe mwenyewe, maana nilipewa vitu viwili. Moja nifundishe, lakini kitu cha pili niwaambie tu. Kama ambavyo umesikia mgomo moyoni, kwa sababu ninyi mnajua mimi pasta wenu hapa nilipo, kama kuna kitu nachukia kwenye moyo wangu ni umaskini. Mimi nilishakuwa adui wa umaskini na roho ya umaskini najua.
Amen.
Na nilitangaza huo msimamo zamani, hata natembea mfukoni sina hata shilingi 500, miaka zaidi ya 20 iliyopita. Niliposoma Biblia nikaiona kesho yangu, nikasema no, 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 no. Hii Biblia ina hela, Biblia ina ulinzi, Biblia ina kila kitu.
Amen.
Nikaanza kuitafuta kesho yangu.
Amen.
Sasa ikanisumbua kwenye moyo wangu. Kitu gani kinaendelea hapa? Bwana akaanza kunifundisha vitu vya msingi ambavyo alitaka ili niviweke kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia kama ambavyo umesikia mgomo, ulisikia mgomo wa kutokuendelea na huduma ulizokuwa unafanya, unapita huko na kule, ndivyo na mimi sina furaha na miongoni mwa watu ambao wamenizoea. Nilisikia uchungu sana.
Amen.
Kumbe hii shida ipo, imekuja kwa sababu kuna kitu hakiko sawa. Na ninyi mnafahamu mbegu ninazopanda kwenye madhabahu hii zinatafsiri kesho yako iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi mwenyewe, yani wewe hata usipoamini, mimi mwenyewe ninaamini katika kitu ninasema. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe anaamini katika kitu anasema. Ndio maana alisema iwe nuru na ikatokea nini?
Nuru.
Maana aliposema aliamini iwe na ikawa. Na mimi kwa huyu Mungu ambaye nimetembea naye zaidi ya miaka 30 sasa, sina doubt na yeye. Sina shida na yeye. Sina mashaka na yeye. Imani yangu kwake ni thabiti. Kwa hiyo nikasikia hivyo kwamba sina furaha na baadhi ya utumishi wa watu. Sasa angalia yale mambo machache ambayo nataka nikupe uyapokee. Nikaambia waambie watu wangu kama wewe ulivyokosa amani ya kuendelea, na mimi sina furaha na utoaji wa watu wengine. Kwa hiyo waambie kwanza wageuke na kunirudia mimi.
Amen.
Hilo ndio neno likaja kwenye moyo wangu, na Mungu akaanza kunifundisha kwamba wazibe mianya inayovuja kwenye mioyo yao ya kukosa utii kwenye neno langu. Waheshimu na kuyatenda maagizo ya neno langu. Waepuke mazoea. Mimi si kama mtu.
Amen.
Jina langu ni kuu tena linatisha.
Amen.
Watubu na kuugua mbele zangu.
Amen.
Kwa hiyo hayo ndiyo mambo yaliyonisitisha. Nikakaa nikarudi darasani kwanza nifundishe. Kwa sababu tutaenda kuomba, unaowaombea wengine ni wezi wa fungu la 10. Yaani tena wamebobea. Unaowaombea wengine hata hawatoi kwa kiwango wanachobarikiwa na Mungu. Na kuna kitu kingine kwa kinakuja kwenye moyo wangu kwamba wengine mpaka wameyaleta mabaya kwenye maisha yao. Yaani kuna mambo mabaya wameyakaribisha kwao. Yaani kuna shida zingine wamezileta kwao. Kwa katikati mwa wiki, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa nilipokuwa nikifundisha, ndio maana hamkuniona wa zile zone zilikuwa zimebaki ninapita. Ilibidi kwanza nitulie ndani, nifundishe, nizungumze na ninyi, kisha niendelee na shughuli iliyobakia ya kumalizia.
Amen.
Kwa ni lazima kila mmoja ajitafute kama Yabes. Yabes alijitafuta.
Amen.
Kwa nini niko hivi? Mama yangu alinizaa kwa huzuni. Ninatoka tokaje hapa mimi?
Amen.
Neno la kinabii limekuja. 2025 ni mwaka wa kurudishiwa fidia ya kile kilichopotea. Israeli walipoteza mashamba yao, nzige walikula, parare walikula, madumadu walikula, tunutu walikula. Lakini Mungu anayetembea kwenye nyakati na majira anawaambia, nitarudisha miaka hiyo iliyoliwa.
Amen.
Manake yeye anajua maumivu yenu, anajua changamoto ulizopitia, anajua kila kitu ulichokutana nacho, anajua. Anawaambia nitarudisha.
Amen.
Katikati mwa wiki tulikuwa tunamtazama Ayubu. Ayubu alidrop na tukasoma Ayubu sura 20 mstari wa 15. Biblia inasema hebu nisome ule mstari Ayubu 20:15.
Amen.
Maana naelekea kumalizia sasa niweze kuweka ujazo sawa. Soma haraka.
Amen. Ayubu 20.
Ayubu 20:15 anasemaje?
Amen. 20:15 anasema hivi.
Ndio.
Anasema hivi. Amemeza mali
Amemeza mali
naye atayatapika tena.
naye atayatapika tena.
Mungu atayatoa tumboni mwake.
Mungu atayatoa tumboni mwake.
Atamuua, ataumwa sumu ya nyoka ya majoka.
Ishia tu hapo.
Amen.
Amemeza mali naye atayatapika tena.
Mm. Mm.
Mungu atayatoa tumboni mwake.
Amen.
Sisi wasomaji tukimsoma Ayubu tunajua kulikuwa na tajiri katika nchi ya Usi, jina lake Ayubu, na mali zake ziliisha, watoto waliisha, kila kitu kiliisha. Lakini pembeni alikuwepo jamaa ameachama kama mamba. Na ukiangalia kwenye muktadha wa maandiko haya katika kitabu hiki cha Ayubu sura ile ya 20 ukianzia kule nyuma, anayetajwa pale ni mamba. Unajua Ibilisi ni kama dalali.
Mm.
Huwa alimpandia nyoka akamfikia Eva. Huko nako kwa Waisraeli anapita kwa nzige, wanaoonekana ni nzige. Ukienda mahali pengine utaona tu mahali pengine Ibilisi anawatumia ndege, wanakuja wanakula neno. Lakini sio ndege ni such, ni yeye mwenyewe.
Mm.
Huyo jamaa anapita anatumia vitu. Sasa sisi tunamsoma Ayubu alipata msukosuko, ingawa kuna mazungumzo ya Mungu na shetani alikuwa ametangulia. Lakini kumbe Biblia unapendelea kusoma, jamaa alikuwa mahali ameachama, anameza mali. Tuko pamoja?
Amen.
Kumbe mali ziko wapi?
Mm.
Mungu atayatoa matumboni mwake.
Mm.
Ukienda 42:10, 42:10, hebu soma. Ayubu 42:10.
Hiyo hiyo Ayubu 42:10.
42:10. Hapa najaribu tu kusummarize kidogo. Hebu endelea.
Ndio 42:10 anasema hivi.
Ehe.
Anasema hivi.
Ndio.
Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu
Kisha Bwana kaugeuza uteka wa Ayubu.
hapo alipowaombea rafiki zake.
Hapo alipoombea rafiki zake,
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Bwana akampa Ayubu mara mbili kuliko aliyokuwa nayo kwanza.
Ndipo wakamwendea nduguze wote,
Angalia sasa, mara mbili ilitoka wapi? Walimwendea nduguze ambao mwanzoni Ibilisi aliwatawanya. Yaani shetani anaweza akakuondolea watu sahihi kwenye maisha yako, watu wanaoweza kukufikiria mema, akawapeperusha, akawatupa kule. Sasa wakati majira ya Mungu yamefika kwa Ayubu, sasa wanaamuliwa ndugu zake kwenda, marafiki zake kwenda. Malizia hapo,
waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani.
waume kwa wake. Unaona, walienda ndugu zake waume kwa wake, na wengine aliojuana nao hapo. Hebu sema zamani, hebu sema zamani.
Zamani. Zamani.
Maana yake walishamsahau jamaa, hawana mpango naye tena. Unajua, ukifilisika, hata wale waliokuwa nakuja mnapanga mipango pamoja wanakukwepa. Unaweza ukawa unapita mahali wanakosa, jamaa yule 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 yule. Wanalala tu kama kajani ambako kamepitiwa na mto uliojaa. Ukishapita, mwacha aende bwana, maana amezidi na yeye. Maana akija hapa ataanza kuwapiga watu miba. Tuko pamoja? Waliojuana naye zamani, majira yamefika, wanasukumwa, nendeni mkamwone mtumishi wangu. Haya, walipoenda walienda na nini?
Wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake,
Aha, umefika wakati wa kula pamoja na. Wakati huo ameshuka, hakuna aliyekuwa tayari wa kula na yeye.
nao wakamlilia
Nao akamlilia na kumtuza, kumtuliza moyo, kumtia moyo, kumfariji
na kumtuza moyo katika habari za huo uovu wote
katika habari ya huo uovu wote.
Bwana aliyouleta juu yake.
Yaani Bwana aliyouruhusu kwenda juu yake.
Kila mtu akampa kipande cha fedha,
Kila mtu akampa hebu sema kipande cha fedha.
kipande cha fedha,
Hebu sema kipande cha fedha.
kipande cha fedha.
Maana yake na wewe kipande cha fedha Bwana atarudisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu Ayubu anarudishiwa kupitia mikono ya ndugu zake na watu aliojuana nao zamani.
Na pete ya dhahabu kila mmoja.
Na dhahabu nazo zinakuja.
Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake.
Bwana kaubariki mwisho wa Ayubu kuliko mwanzo.
Amen.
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 Pigie Bwana makofi mazuri.
Amen.
Kumbe sisi tuna baba. Hebu sema tuna baba.
Tuna baba.
Hebu sema tuna baba.
Tuna baba.
Wewe sio yatima.
Amen.
Wewe una baba anayekufikiria mema.
Amen.
Mawimbi unayopitia, msukosuko uliopitia, sijui nini kilitokea, baba yako anajua, baba yako anajua, baba yako anajua, baba yako anajua.
Amen. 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 Amen.
Hakuna asichojua.
Amen.
Yeye anajua.
Amen.
Kumbe anajua.
Amen.
Na kwa kuwa anajua, majira yako yanakuja. Majira yako yanakuja.
Amen.
Atatokea.
Amen.
Lakini ili umfanye atokee, ufanyeje? Ya kwanza ni haya niliyokuambia, ambayo Mungu amenena na mimi moja kwa moja. Acha mazoea.
Amen.
Tii maagizo ya neno la Mungu.
Amen.
Mungu si kama mtu. Yeye anatisha. Anahitaji heshima. Kama amekubariki, fanya kama ulivyobarikiwa.
Amen.
Katika maeneo yote. Israeli kuna mahali aliwalaumu kwa sababu walimwibia Mungu zaka na dhabihu. Dhabihu ni sadaka za vitu vyenye uhai.
Sasa kumbe Mungu haangalii wanaoiba zaka peke yake, anaangalia kumbe na sadaka. Unajua sadaka kwa nini? Kwa sababu sadaka haina kiwango cha utaratibu kilichowekewa. Lakini ukiangalia Mungu alipenda watu, alitaka watu wake wamletee sadaka nzuri, wamtolee vitu vya thamani, wasipeleke.
Mm. Mm.
Ukisoma mahali pengine Biblia inasema wengine walipeleka sadaka vipofu, wengine wakapeleka vilema, wengine wakapeleka sadaka wasiofaa.
Mm. Amen.
Katikati mwa wiki nilitoa mifano nikasema wakati mwingine imetokea hata mashemasi akikagua akitunga mahali anakuta kuna mtu kaleta kipande cha noti katupia humo ndani. Huyo mtu ana akili kweli?
Mm. Hapana.
Kipande ambacho anajua hata mtu akimpelekea kondakta hawezi kupokea.
Mm.
Lakini kuna watu ambao hajui Mungu anatunza uhai wangu, anatunza maisha yangu, anatunza siku zangu, na vyote vinavyopita mkononi mwangu ni vyake.
Mm. Mm.
Mpe Mungu vitu vizuri. Sasa wengine walipeleka sadaka, yani atafuta ng'ombe aliyevunjika miguu ndiye anapeleka kwa Mungu. Tuko pamoja?
Mm.
Si ni ng'ombe lakini ila amevunjika nini?
Mm. Mguu.
Ndio maana anaitwa kilema. Mwingine anaangalia ng'ombe haoni, au kondoo haoni, kipofu. Sasa bebeni huyo kipofu pelekeni kwa Mungu. Yaani Mungu ndiye amekuwa dampo, ndiye amekuwa kitu cha kawaida. Yeye ni Mungu, anatisha.
Mm.
Anatisha, anahitaji heshima, anahitaji mtu atambue kwa umebarikiwa. Hata kama zaka yako ingekuwa kubwa ya namna, umeshindwa kuitoa kwa utaratibu wa kawaida. Ndio maana katibu wanagawa, makatibu wanagawa akaunti za nani na simu, akaunti nini, akaunti namba za benki na nini. Peleka kama ilivyo, usipate kigugumizi. Sasa unapoacha kwa sehemu kubwa, unakuwa unaharibu moyo wako wewe.
Mm.
Unajua, sikilizeni niwaambie, ujanja wote binadamu tunaofanya ni wakati tukiwa katika mwili huu.
Mm.
Ukishaondoka kwenye mwili huu, sasa ni wewe na aliyekupa huo uhai. Unaulizwa, mwanangu, mimi mbona nilikupa uhuru wote, uliishije? Wewe ulikuwa wakili. Unajua sisi ni mawakili. Baba, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi ni nani? Ni mawakili wa muda.
Haki.
Wengine tunafanya uzembe uzembe, mara kwenye ibada huji, mara kwenye maombi huji, mara kwenye huduma unazunguka zunguka. Wewe ni wakili wa muda. Kuna saa itafika mtahojiana, mwanangu, nilikupa masaa 24 kwa siku, kipi kilikuzuia kuniabudu? Kipi kilikuzuia kunitumikia? Hapo hakuna baba yako, marafiki zako wote hawapo.
Mm.
Mwanangu, nilikupa afya. Kuna wengine hata hajawahi kulazwa hata mwezi akiwa Muhimbili au akiwa hospitali yoyote, akiugua labda malaria siku mbili tatu ni mzima. Umepewa, wewe ni wakili wa afya.
Amen.
Wengine ndio umepewa uwakili wa mali. Mwingine hata tukamwombea mahali, alipoombewa hana kitu, Mungu akampa hela. Alipompa hela hata kanisani asali tena. Vipi bwana? Oh, unajua niko bize. Mungu wangu we. Sasa we umekuwa bize. Kwa hiyo unachotaka nini sasa? Mungu akupokonye ndio urudi kusali. Kwa hiyo Mungu ndiye anakuja kutafutwa na watu wasio na kazi. Eti Mungu anawataka watu wazururaji ndio wao wanakuja kumtafuta. Ni kweli?
Hapana.
Ni kweli?
Hapana.
Atakuwa sio Mungu wa hivi. Mungu anataka kila mmoja awe wakili wa muda.
Amen.
Amekupa mali. Kuna wakati utafika, mtakaa naye, mtahojiana. Kama ulifanya fanya ya kufanya ujanja ujanja wote wa binadamu ni wakati tukiwa katika mwili huu. Na ndio maana lazima tujifunze, tubadilike.
Mm.
Hatuwezi kukalia utoto utoto miaka yote. Maisha ni muda. Siku tunazoishi zimehesabiwa. Hata wanaoondoka sio kama waitaki dunia, wanaitaka.
Mm.
Utamwambia nini Mungu? Kwa hiyo kila mmoja lazima ajiangalie vizuri.
Amen.
Tumalizie na Yabesi. Tunatokaje hapo? Yabesi anajiuliza, natokaje hapa? Kitabu cha Wagalatia nimekiacha.
Nitakimalizia Jumapili. Sasa kina mambo mengi yako pale.
Amen.
Yabes akasema, akajua ili nitoke hapa lazima nimlingane Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimwendee Mungu katika level yake. Nimwendee Mungu katika viwango vyake. Kwanza anajikagua, huyu Mungu ni Mungu wa aina gani? Mungu anachukia uovu. Mungu anataka watu wakamilifu, watu wasafi. Maanake akatengeneza moyo wake vizuri. Huyu Mungu anataka watu wanaoamini. Maana principle ya neno la Mungu inasema, na hii ni kanuni, ni sheria, yeyote amwendeaye Mungu sharti kwanza aamini Mungu yupo.
Amen.
Kama huamini Mungu yupo, huna sababu ya kusali, huna sababu ya kuomba.
Amen.
Lazima mwombaji yoyote ajue Mungu yupo.
Amen.
Kwa hiyo unapokuja ibadani unajua unakuja kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wala hapa huji kwa Morris hapa, wala huji kwa nani hapa, unakuja kwa Mungu baba yako.
Amen.
Ninakwenda kwa Mungu wangu aliyeniweka duniani.
Amen.
Leo ni saa ya kumwabudu.
Amen.
Leo ni saa ya kumtumikia.
Amen.
Ninakwenda kwa Mungu. Lazima uingie na heshima.
Amen.
Lazima uingie na adabu.
Amen.
Usiende na mazoea.
Amen.
Mungu sio binamu, sio shangazi, sio mama yako, sio mtani wako. Yeye ni moto ulao.
Amen.
Yeye anatisha.
Amen.
Anahitaji heshima, anahitaji kicho, anahitaji nidhamu. Viburi vya wanadamu haviwezi kufua dafu mbele yake. Lazima unyenyekevu uwepo.
Amen.
Uwe nani, uwe nani, hatungekuwa rais wa nchi.
Amen.
Lazima mbele ya Mungu unyenyekee.
Amen.
Kwa sababu ujanja wa binadamu wote ni wakati wa uhai huu, wapendwa. Tukiwacha mwili huu hamna cha kujivunia mwanadamu. Mwanadamu anabaki kama alivyo. Riko ria sesho ria tara kosete. Lazima, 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 lazima tujue kwamba yeye ni Mungu, anahitaji heshima, anahitaji nidhamu, anahitaji unyenyekevu. Kwa hiyo unapoenda kwanza unajua yupo, lakini pia huwapa thawabu. Hebu sema thawabu. Hebu sema thawabu.
Thawabu.
Hebu sema thawabu.
Thawabu.
Yabesi alijua Mungu anatoa thawabu, Mungu anawapa majibu, Mungu anajibu maombi, Mungu anatokea kwa watu wake.
Amen.
Yabesi alijua.
Amen.
Alijua huyu Mungu yupo. Huyu Mungu anaonekana. Huyu Mungu akiitwa anatokea. Huyu Mungu sio kiziwi. Yabesi alijua.
Amen.
Akaweka ombi la pili akasema, la ungenibariki baraka za kweli kweli. Kwa nini anataka baraka za kweli kweli? Aligundua mfumo wa uovu adui aliyousimika nyumbani, kwa sababu mama yake alimzaa kwa huzuni, na sasa ameattach situation nzima ya vitu alivyopitia mama yake na hali halisi ya leo ya Yabesi. Yabesi akawa anajiangalia, hapati tafsiri. Ni kama Mkristo, wewe umeokoka, lakini kuna vitu vinaonekana kwenye maisha yako haviko sawa. Lazima ukatae, lazima ukatae, lazima ukatae, lazima ukatae.
Amen. Amen. Amen.
Ndio, lazima ukatae.
Amen.
Huwezi kuwa unasali unaendelea na dhambi. Huwezi kuwa unasali unaendelea kufanya yale yale. Lazima ufike mahali useme no, mimi ni mali ya Kristo.
Amen.
Mimi nimeokoka.
Amen.
Mimi ni mtoto wa Mungu. Lazima nifanane na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nibariki baraka za kweli kweli. Sihitaji baraka za ujanja. Nayapenda sana maombi ya Yabesi.
Amen.
Na asema tena uovu usiwe kwa huzuni yangu. Haya, lile neno kubwa sasa ambalo ndio hili tunalitaka 2025, apanue hose, apanue hose, apanue hose.
Amen. Amen.
Maana yake Yabesi alijua mipaka yake imefungwa. Alijua mahali alipo Hata barozi wa nyumba 10 hajui Yabesi yupo. Hata mwenyekiti wa mtaa hajui Yabesi yupo. Anamwambia Bwana, nataka mipaka yangu, naitaka mipaka yangu, nataka mipaka yangu, nipanulie mipaka, nipanulie mipaka, nipanulie mipaka.
Amen. Amen. Amen.
Naye Mungu wa Israeli akamjalia yote aliyoyaomba.
Amen.
Amina.
Amen.
Simama juu, simama juu, simama juu.
Amen.
Naye Mungu akamjalia yote aliyoyaomba.
Amen.
Sikiliza, tuna Mungu anayejibu. Hatuna Mungu kiziwi, tuna Mungu Baba. Funika macho yako. Praise. Wai hapa mara moja. Tunaimba dakika chache, dakika chache, dakika kama 3, tutawaandaa watu wa Mungu. Tunataka kwende mbele za Bwana, tufanye operation rudisha kile kilichopotea kwenye maisha yetu. Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 na 26. Bwana nawaambia watu wake, nami nitarudisha hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu. Miaka ya uharibifu nitairudisha, ikiwa watu wangu walioitwa watanirudia mimi. Ukisoma Yoeli sura ya 2 mstari wa 12, 13, 14, Bwana nawaambia nirudieni mimi na mimi nitawarudia ninyi. Rarueni mioyo yenu, huzunikeni na kuomboleza. Bwana nataka tumrudie. Na wewe uliyesikia ujumbe ule Bwana aliongea na mimi, wewe uliyesikia neno hili nalofundisha, umegundua kabisa kuna maeneo una maanguko kwenye maeneo hayo. Ni saa ya kutengeneza na Bwana, ni saa ya kutengeneza na Bwana. Weka mkono wako juu, wewe ambaye nisikilize vizuri, wewe ambaye umesikia umetajwa, kuna maeneo hukumheshimu Mungu inavyotakiwa, kuna maeneo hujatenda vizuri, kuna maeneo umevuruga, umekuwa ni wakili mbaya, hukuwa wakili mwaminifu kwenye mali ulizopewa, hukuwa wakili mwaminifu kwenye huduma, hukuwa wakili mwaminifu katika maeneo muhimu. Bwana nasema na wewe asubuhi ya leo, Bwana nasema na wewe mchana wa leo, Bwana nasema na wewe siku ya leo. Anataka heshima, anataka utii, anataka uaminifu. Wewe ambaye umesikia sauti hii na unataka Bwana ashughulike na maisha yako, weka mkono wako juu. Kila mmoja afunike macho yako, kila mmoja afunike macho yake. Wewe uliyenisikia, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Tamka maneno haya pamoja na mimi. Nikimaliza sala hii, praise, mtaingia kuimba dakika chache. Baada ya hapo, kila mmoja aende mbele za Bwana. Niombe kama kuna mtu alikuja kuokoka. Kama ulikuja kuokoka, wewe ndio unakuja kuokoka kwa mara ya kwanza, au uliokuwa ulirudi nyuma zamani, umeamua kurudi kwenye wokovu, wewe utakuja hapa mbele ili niombe kwa ajili yako. Saizi ninaomba na wale ambao hawakumheshimu Mungu kwenye zaka zao, hawakumheshimu Mungu kwenye uwakili wa maeneo mengine. Tamka maneno haya, sema: Bwana Yesu, nimelipokea neno lako.
Bwana Yesu, nimelipokea neno lako.
Neno lako limeongea na mimi, na mimi nimejitambua sikuwa wakili mwaminifu.
Neno lako limeongea na mimi, na mimi nimejitambua sikuwa wakili mwaminifu.
Kuanzia leo ninarudi kwako Bwana, narudi kwako Bwana.
Kuanzia leo ninarudi kwako Bwana, ninarudi kwako Bwana.
Mungu unitokee, nisamehe Bwana, nitakase kwa damu yako, unisafishe Yesu, nisafishe Bwana, nioshe Mwokozi, unitakase moyo wangu.
Mungu unipokee, nisamehe Bwana, nitakase kwa damu yako, unisafishe Yesu, unisafishe Bwana, nioshe Mwokozi, nitakase moyo wangu.
Kuanzia sasa ninaahidi kubadilika, naahidi kuchukua hatua, naahidi kuchukua hatua.
Kuanzia sasa ninaahidi kubadilika, ninaahidi kuchukua hatua, ninaahidi kuchukua hatua.
Sitaishi tena katika mazingira ya kutokutii na kuvunja maagizo ya neno lako.
Sitaishi tena katika mazingira ya kutokutii na kuvunja maagizo ya neno lako.
E Bwana, naomba unihurumie, naomba uniguse tena, unijaze Roho wako.
E Bwana, naomba unihurumie, naomba niguse tena, jaza Roho wako.
Mwaka 2025 ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu.
Mwaka 2025 ni mwaka wangu, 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 ni mwaka wangu wa kinabii, wa kinabii, wa kinabii, wa kurudishiwa fidia, fidia, fidia ya miaka, ya miaka iliyopotea, iliyopotea, iliyoibiwa, iliyoibiwa, iliyoliwa, iliyoliwa, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sema mara saba, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu wa kinabii, wa kinabii, wa kinabii, wa kurudishiwa fidia, fidia, fidia ya miaka, ya miaka iliyopotea, iliyopotea, iliyoibiwa, iliyoibiwa, iliyoliwa, iliyoliwa, kwa jina la Baba na Na Roho Mtakatifu. Praise. Sijasema amina, endeleeni. Endeleeni.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Hallelujah. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Hebu tafakari wimbo huu. Mwambie Bwana kuguse sasa. Tunakwenda kuomba. Tunakwenda kuomba. Wanapomaliza kuimba, wataimba dakika kama 3.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Watuandae vizuri. Tutamwambia Mungu kwenye operation rudisha kile kilichopotea katika maisha yetu.
Niguse, niguse,
Oh, sawe
nitakuwa Jehova, niguse, Baba niguse, Yesu niguse leo, nitakuwa Baba niguse, Yesu niguse, niguse leo, nitakuwa Baba niguse, Yesu niguse, niguse leo,
itakuwa itakuwa itakuwa
niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Niombe wainjilisti pamoja na wazee msogee mbele. Msogee mbele ili tuombe kwa ajili ya watu wa Mungu. Rabasaka raboshe. Haleluya.
Niguse,
Wainjilisti sogeni mbele.
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Tasogea mbele mkitazama. Mkitazama mkutano kule uliko. Nyosha mikono yetu.
Baba niguse, Yesu niguse,
Haleluya. Mzee Cyrus, mpatie maji mwinjilisti Innocent.
niguse leo, nitakuwa Baba niguse,
Glory to God, glory to God. Sala. Yeah.
Yesu niguse, niguse leo, nitakuwa Baba niguse,
Sala. Yeah.
Yesu niguse, Bwana niguse leo, nitakuwa
Itakuwa sala. Paza sauti mwinjilisti.
moyo.
Paza sauti mwinjilisti, twende kuomba Mungu. Na wewe utakuwa unaendelea kuomba.
Yesu, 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 Yesu.
Mwambie Bwana kwenye operation rudisha.
Wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana.
Rudisha kile kilichopotea kwenye maisha yangu.
Yesu, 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 Yesu.
Mwambie Bwana rudisha kile kilichopotea katika maisha yangu.
Wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana.
O rabaseki.
Yesu, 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 Yesu.
Riko rabaseki.
Wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana.
Rama mama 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 baba baba. Rebo bobo shaka rabaseke.
Yesu, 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 Yesu. Wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana.
Riko rianda rabokoseke. Riba mama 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 mama.
Yesu, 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 Yesu. Wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana.
Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana.
Yesu Kristo.
Wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana.
Yesu Kristo.
Wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana.
Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana.
Yesu Kristo.
Wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana.
Yesu Kristo.
Wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, nguvu inapita.
Wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Nguvu inapita katika maisha yako.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Nguvu inakufikia hapo ulipo.
Wewe Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Nguvu inakufikia hapo ulipo.
Yesu, tutembelee watoto wako.
Ora baba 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 baba.
Tutembelee watoto wako. Tutembelee watoto wako.
Ora baba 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 baba.
Tutembelee watoto wako.
Ora baba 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 baba.
Tutembelee watoto wako. Tutembelee watoto wako.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tutembelee watoto wako. Tutembelee watoto wako.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Tutembelee watoto wako. Tutembelee watoto wako. Tutembelee watoto wako.
Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Tutembelee watoto wako. Tutembelee watoto wako.
Yesu mwana wa Mungu uliye hai.
Tembea katikati yetu Jehova.
Yesu mwana wa Mungu uliye hai.
Tembea katikati yetu Jehova.
Yesu Mwokozi wetu.
Tembea katikati yetu Jehova. Tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa.
Tembelea watoto wako.
Tembea sasa, tembea sasa Jehova.
Gusa maisha yao Bwana. Gusa mioyo yao Bwana.
Tembea, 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 tembea. Tembea, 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 tembea.
Gusa nia zao Bwana.
Tembea, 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 tembea.
Tembea, tembea, tembea.
Tembea, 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 tembea.
Tembea, tembea, tembea.
Tembea, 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 tembea.
Tembea, tembea, gusa maisha yao.
Tembea sasa, tembea sasa. Tembea sasa, tembea sasa.
Ora baba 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 baba.
Tembea, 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 tembea. Tembea, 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 tembea.
Ora baba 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 baba.
Tembea, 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 tembea.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tembea, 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 tembea.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tutembelee sasa Jehova.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tutembelee sasa Jehova. Tutembelee sasa Jehova, tutembelee sasa Jehova.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Tembea, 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 tembea kwenye biashara zetu, tembea kwenye uchumi wetu, tembea sasa Jehova, tembea kwenye uchumi wetu Jehova, tembea, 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 tembea kwenye uchumi wetu, tembea kwenye uchumi wetu, tembea sasa Jehova, tembea sasa, tembea, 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 tembea kwenye uchumi wetu Jehova, tembea kwenye uchumi wetu Jehova, tembea kwenye uchumi wetu Jehova, tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa, tembea, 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 tembea.
Pokea neema ya Bwana. Pokea neema ya Bwana. Pokea neema ya Bwana. Yes. Yes. Tembea kwenye uchumi wetu. Tembea kwenye uchumi wetu. Tembea kwenye mapato yetu. Kwenye kazi ya mikono yetu. Ora baba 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 baba. Ora baba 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 baba. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mwambie Yesu, tembea kwenye uchumi wangu, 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 tembea, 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 tembea kwenye biashara yangu, kwenye biashara yangu, kwenye biashara yangu, tembea Jehova, tembea Jehova, tembea, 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 tembea.
Neema ya Bwana iwe pamoja nao. Neema ya Bwana iwe pamoja nao. Yes. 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 Ora baba baba baba. Ora baba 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 baba. Ora baba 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 baba. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu, tembea, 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 tembea katika kila eneo kwenye maisha yangu, tembea katika kila eneo la maisha yangu, tembea, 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 tembea Yesu, tembea, tembea Yesu, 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 tembea, tembea, tembea.
Kwa jina la Yesu Kristo. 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 Iko neema ya kukusaidia. Iko neema ya kukusaidia. Iko neema ya kukusaidia. Iko neema ya kukusaidia.
Chochote ambacho adui aliiba kikarejee sasa, chochote ambacho adui aliiba kikarejee sasa, chochote ambacho adui aliiba kirejee kwa jina la Yesu, kirejee kwa jina la Yesu, kirejee kwa jina la Yesu.
Iko nguvu. Oh. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Chochote ambacho adui ameiba, chochote ambacho adui ameiba, chochote ambacho adui ameiba kirejee sasa kwa jina la Yesu.
Hallelujah. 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 Yes. Yes. Yes.
Kirejee, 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 kirejee sasa, kirejee sasa, kirejee sasa, kirejee sasa, kirejee sasa, kirejee sasa.
Yes. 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 Yes.
Kazi yangu ikarejee, fedha zangu zikarejee, amani yangu ikarejee, ndoa yangu ikarejee, huduma yangu ikarejee, roho ya maombi ikarejee, upako ukarejee katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Ora baba baba baba. Ora baba baba baba. Ora baba baba. Ora baba baba baba. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Mekataka jeketea regedega jantakaya regedegedekasaya regedega shantokoba regedegetekasaya regedegejantaria jedekaradaya daradashaya redekatakazakataya regedegedekataya regedegedekasaya regedegeshantokobra jegedegadarada.
Kwa jina la Yesu Kristo. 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 Ora baba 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 baba. Ora ta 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 ta. Ora ka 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 ka. Ora ta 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 ta. Ori ke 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 ke. Rebo bo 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 shaka. Rebo bo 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 saka. Rama mama mama mama.
Virejee sasa, virejee sasa, virejee sasa.
Re ta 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 ta. Rako ko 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 saka.
Huduma yangu irejee sasa, huduma yangu irejee sasa, upako rejee sasa, upako rejee sasa, upako wa kuomba urejee sasa, upako wa kuomba ukarejee sasa, upako wa kufunga na kuomba ukarejee sasa, upako wa kusoma Biblia ukarejee sasa.
Re te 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 shaka. Rabo bo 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 saka. Kwa jina la Yesu Kristo. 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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Urejee, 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 urejee.
Haleluya. Haleluya. Rudisha kile kilichopotea. Bwana, rudisha kile kilichopotea.
Chochote kilichopotea, chochote kilichopotea, chochote kilichopotea, chochote kilichopotea, kirejee sasa, kirejee sasa, kirejee sasa, kirejee sasa, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, rudisha kile kilichopotea. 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 Bwana, rudisha kile kilichopotea.
Kirejee sasa, rejea, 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 rejea.
Haleluya. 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 Haleluya.
Chochote ambacho adui ameiba, chochote ambacho adui ameiba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. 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 Bwana akutokee. Bwana akutokee. Bwana akutokee. Bwana akutokee.
Kirejee sasa, kirejee sasa, kirejee sasa, kirejee sasa, kirejee sasa, rejea, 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 rejea.
Bwana akutokee. Bwana akutokee. Bwana inue maisha yako. Bwana inue uchumi wako. Bwana akuguse tena. Bwana akuguse tena. Bwana akuguse tena.
Wateja waliopotea wakarejee, wateja waliopotea wakarejee, wateja waliopotea wakarejee, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana akuguse tena. Bwana akuguse tena. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Rekete kashanto kobra.
Haleluya. Haleluya. Amen. Amen.